Fundi. Fundi. Kiatu yako imekuwa?
Eh, customer ni aje?
Eh, mzuri sana.
Ah, jana ulifika kwa nyumba vizuri?
Eh. Ya, nilifika salama kabisa.
Ah, niliona mvua inanyesha nilichanganyikiwa huyu customer wangu atafika kweli ama eh?
Ya, nilifika salama.
Eh, kiatu yako uliniletea, lakini nilisahau kukwambia uniwachie deposit.
Eh. Eh.
Ujuangi una customer sasa unajua ukileta wewe ujuangi ukileta kiatu kwa fundi unawacha deposit.
Sasa nafikiria umemaliza kutengeneza.
Hiyo ni kawaida tu.
Ah, mimi nafikiria unamalizia sasa hivi nikichukua ningetaka kufaa niende safari kidogo.
Ah, hii unakuwa mjanja. Hii msimu ya corona najua mafundi viatu hakuna kununua kiatu ingine.
Eh.
Eh? Sasa mafundi wako congested na kazi. Eh?
Eh.
Unatembelea makasoma, unatembelea viatu inaisha, wanaleta hapa. So unaona viatu imejaa hapa. Eh?
Eh.
Kila mtu anataka hapa asonewe kiatu haraka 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 haraka. Sasa deposit yako ndio inakusaidia. Hmm?
Eh.
Ukitoa deposit kiatu yako inashonwa haraka haraka.
Lakini ungeniambia jana.
Niwachie deposit. Kiatu yako ilikuwa kara gani?
Yako ni hii eh, hiyo.
Ni hii.
Eh.
Eh, hata mguu yako unajua nimeona tu mguu yako nimekumbuka.
Eh.
Sawa, niachie deposit, sawa? Si unaona nimetoa hii? Sasa wacha ikae kando. Deposit yako ndio inakusaidia.
Eh. Sasa utamaliza saa hizi.
Eh, huyu alitoa deposit kidogo. Sasa we huyu alitoa 200, we toa 300, ilikuwa juu zaidi kidogo.
Eh. Eh.
Nikumalizia hiyo kiatu. Unatembea utu 30 minutes urudi.
Ah, nienda tena. Mimi nafikiria ni kitu utamaliza saa.
30. Okay, utakaa hapo, enda ununue soda huko kwa ile duka ukuje.
Eh. Eh.
Uendelee kukunywa hapo.
Eh, sasa deposit sasa ni eh.
Utapata kiatu yako. Leta deposit ya 300. Eh, leta deposit ya 300 nimalize. Si unaona?
Sawa basi, wacha nikuweke na simu.
Wacha nitafute hiyo usi ya hii kala. Wenda ama niwachie deposit enda ukunywe ununue soda huko.
Sawa. Haya, wacha nikuachie deposit.
Eh.
Lakini uharakishe bwana, unajua nataka kwenda mbali sana.
Ah, customer, sisi ni watu wazuri.
Eh?
Hujawahi jua kwa hii kijiji yote, eh?
Eh.
Mimi ndio the best fundi.
Eh.
Na utapata ukitoka hapa hakuna fundi mwingine utapata kama mimi.
Sawa, wewe nitengeneze.
Kwa hivyo wewe tembelea viatu kabisa, iharibike uniletee nishone. Eh?
Haya, sasa wewe nitengenezee, narudi saa hizi mbio mbio.
Eh. Sawa sawa, asante customer.
Haya, asante, nakuja saa hii saa hii saa hii saa hii.
Eh, kabisa hata ukipata ingine imeruka leta.
Haya.
Haya, asante.
Haya, sawa sawa.
Aya fundi.
Ah, customer.
Una mambo unasema
Karibu, karibu customer, karibu customer.
huko?
Eh, mimi niko nachapa hii nachapa kazi, nachapa kazi.
Eh. Uko kazi hapa unachapa chapa job.
Hii kiatu iko na shida gani?
Hii kiatu yangu ilipasuka sole. Nataka uniwekee so na yeye kuna ingine nileta ya bibi yangu jana. Sijui kama umemaliza.
Oh, ile ya bibi yako huku wacha deposit.
Ndipo unajua hii tunanichaji pesa ngapi?
Sasa wacha tuzungumzie hii kwanza. Eh, naona umepiga maji. Sasa
Maji lazima mtu akule vitu yake.
ile eh, sasa ile kitu iko hii umetaka niweke hii sola kwa hii kiatu.
Eh. Zilio na unachona hapa nataka unitengeneza hapa tu utanifanyia pesa.
Sasa
Mimi nauza makaa hapa hivi nyuma na nakulanga vitu yangu hapa.
najua lakini uchunge sana ukikula vitu yako wakati unauza makaa, eh? Ukumbuke usipeane change extra, eh?
Jegi ferani niambia fanya hivi.
Inafaa unakunywa ukimaliza kazi, eh?
Mimi nataka unifanyie hii kile kiatu na nichaji pesa ngapi?
Sasa ile kiatu
Ya bibi yangu sijui kama umemaliza.
hiyo ile ya bibi yako ninakwambia huku wacha deposit. Siku hizi ukileta kiatu kwa fundi mlevi, ukileta kiatu kwa fundi kumbuka kuacha deposit, eh?
Na mimi unajua nilingoja jana nipe hata risiti huko nipe.
Wacha achana na ya
Hivi viatu mingi hivi unajua aje?
sasa. Nikuulize mlavi mlevi, eh?
Eh, sema niko hapa nasikia.
Eh, sasa nikuulize, eh? Wewe unafikiria hapa kwa kijiji tunatoanga marisiti?
Kwanza utajua aje yaani ninataka kuona ya bibi yangu kama umemaliza.
Tunatumia tuna hiyo inaitwa rono, inaitwa rono.
Ninakulipa saa hii.
Ilikuwa karagani ni
Sio hii, wewe unakaa aje?
mlevi ama ni iko na
Iwezi kuwa hii. Kiatu ilikuwa ya black.
Okay, wacha tufanye hivi mlevi, eh?
Wewe unanipea vitu gani hii? Sema nyine pole pole, mimi nimechelewa, unasikia?
Tuende pole pole, sisi ni watu wakubwa. Sisi ni watu wakubwa, sisi ni watu wakubwa. Sasa ile kitu iko, tuwachane na ya bibi kwanza.
Eh,
Hii umekuja tumalize hii saa hii. We nipatie pesa, ukaa hapo nikumalizie kiatu saa hii saa hii saa hii.
najua mimi sina pesa.
Okay, niwachie deposit, niwachie deposit.
Wewe deposit.
Eh, deposit ndio ilifanya huku sijamaliza hii kiatu.
Kama ni deposit ninakupea hii.
Hii kiatu kumaliza, hii kiatu kumaliza ukumbuke siweki hii sola.
Mimi Nataka uweke hii ndio iko sawa.
Naweka sola ingine.
Usinipime, brother, usinipime. Mimi napima hivi naona.
Nakwambia hapana.
Unataka
Unaona hii sola isha hii haifanyi kazi.
naona nini? Niko sawa.
Eh? Okay. Nataka sasa wacha nikwambie hii 50 iwezi ikatosha deposit.
Mimi najua. Deposit.
Hii
Utengeneze kiatu, mimi nakuletea pesa.
kiatu kushona mlevi ni 300.
Suseme 300 ni kusema nini?
Kwa hivyo deposit
Kiatu yenyewe hata si 300 kununua.
ni 150.
Nitakuletea, nitakuongeza 50.
Deposit ni 150.
50 kushona kwanza.
We ongeza, we ongeza.
Pesa sio shida. Mimi ni ule mzee nauza makaa hapa hivi nyuma. Nakuletea pesa saa hii. Kesho mimi naenda safari na hii kiatu. Kwa hiyo nataka ushone, nitakujia, nitakulipa hiyo pesa ingine. Na usinipime ati sina pesa. Mimi ni ule mzee nauza makaa hapa hivi.
Mimi nimesikia.
Nani anitambui? Na usibadilishe, so hii ndio nataka uweke.
Nimesikia. Mimi nimesikia.
Na uweke kiraka hapa hivi.
Nimesikia, lakini hiyo kiraka ndio nakwambia itakuwa
Unaona hapa nataka uweke kiraka. Hii kiatu naipenda sana hii kiatu.
sawa.
Unajua hii ni mimi, unajua nilitoa wapi hii kiatu, nilinunua pesa ngapi?
Lakini usiseme eti nimeharibu kiatu yako. We enda urudi, enda urudi.
Niharibu nini?
Nimekupatia 20 minutes ukuje.
Fanya hivi 20 minutes.
Deposit yako ndio hii.
Sawa.
Sawa.
Mi nakuja tu saa hii na usi sawa.
Sawa. Hey, walevi nao. Hey, ukikunywa uhakikisha umekula vizuri mandizi na kitu kingine tofauti tofauti. Sawa?
Yes, fundi.
Ah, customer, karibu sana.
Yes.
Hata nimekuona kutoka mbali nimekumbuka, hey, damu yangu inaniambia huyu ni customer wangu.
Yes, unajua kuna kiatu nilikuletea hapa unishonee.
Eh? Mm.
I think ulimalizia. Nilikaa nichukue kiatu, si ndio? Yeah.
Eh, sasa hiyo kiatu nakumbuka customer nilikupatia ukachukua. Na ukumbuke?
Na nafikiri I think nilikulipa kama 3,000, si ndio?
Mm. Eh, wewe ni customer wangu.
Yes.
Unajua nimekuona from a distance.
Alafu unaona hii gari?
Eh.
Hii gari hii, unaona hii gari?
Eh.
Hii gari nataka nipe nyanya yangu.
Eh.
Niko na Mercedes Benz in fact, but nilikuwa nataka unaona wakati ni mtoto wangu ataingia form 2.
Eh.
Ako Maseno Boys.
Ah, ni msichana ama ni
Maseno Boys, wewe si ya kijana.
Oh.
Akiingia hiyo shule, akiingia I think ni form 2 hapo.
Eh.
Akiingia form 2, mimi nakupatia the whole car. Hii nitapatia nyanya yangu.
Eh. Ah, niko na msichana yangu anahangaika, si tujipange mapema.
No, don't worry, don't worry. Hii kiatu nataka.
Msichana anahangaika, alimaliza BCom, nilichukua loan huko nini?
Ehe.
Kesi.
Okay, usijali mambo ya loan because if I will give you a car, you will be doing business na wachane na hizi marackets zenye unafanya fanya hapa because I think business ya kufanya kama taxi ni mzuri.
Mm. Ah, fundi hii kazi yangu mimi naipenda, lakini nilikuwa nataka kijana yako achukue msichana yangu kwa sababu sasa ndio maisha iendelee.
Yes.
Urafiki yetu imetoka mbali.
Maisha endelee. Yes.
Wewe customer, sisi tumetoka mbali. Eh?
Tumetoka mbali.
Kiatu iko na shida gani?
Wewe si nilikuokota hapa Riverside. Yes, ni hivyo tu. Hii kiatu yangu nataka unipigie kiwi.
Eh. Alafu nirekebishe kidogo kidogo.
Unaweza rekebisha rekebisha, sijui utanichapa utanilipisha ngapi?
Si customer last round haikuharibika vile hii imeharibika.
Don't worry.
Si ile tu ile ya
Do you know this shoe? Unaona hii kiatu? Hii kiatu nimenunua 55,000.
Si ukaa hapo nikumalizia haraka haraka.
No. I will not be standing here while you I will be waiting for you. I will just go. I do my business. I'm a lawyer na ninahitajika kotini. Kuna kesi ambayo ninafanya saa hii. Yes, hata sijavaa, nataka kwenda kuvaa haraka haraka.
Okay. Ndio maana mimi nakuona kuna maswali mingi, maswali mingi mingi, eh?
Don't worry, don't worry about that.
Maswali maroya mnakuanga na maswali mingi, eh?
Hiyo ni kazi yetu. Yes. Hii kiatu tunalipisha ngapi? Umesema ngapi?
Maswali mingi. Sasa kesi kama ile ya nani aliambiwa asiende Uganda, mnaenda kushughulikia namna gani?
Hiyo kesi unaona vile tutashughulikia.
Eh.
You know this case hii, this a very little case. Hii ni kesi minor minor. Very easy.
Si wangemwachilia aende kuangalia ng'ombe zake Uganda.
Mimi wanipatie nitamaliza hii. No. Wanipatie hiyo kesi nimalizie.
Eh.
It will go straight straight like this.
Eh.
Eh? And wakati itafika mwisho, you will realize where I am.
Ah, kiatu yako.
I can do anything.
Sasa hii kiatu ndio unaenda kuingia kotini kuongea hiyo kesi, si ndio?
Yes. Alafu unajua Orengo walikuwa wameniambia
Oh. Hata hii kiatu nimeshamaliza.
yes, there are some
Nimeshamaliza mkubwa.
cases which I want to deal, but tuko na Orengo. Yes.
Ile kitu utafanya, si unipatie tu 2,000.
2,000.
Eh.
Aha.
Ilikuwa na shida mingi kidogo kuliko ile ya last round.
Don't worry, don't worry.
Eh.
Check hii ni 2000.
Eh. Si hauwezi ukaniachia ya chai?
Chai.
Eh.
Wewe ni customer yangu.
Akufika nyumbani na nafikiri nitakuja kukupatia kagari kangu kazuri.
Asante customer.
Yes.
Tuonane siku ingine.
Ni kiatu umepanguza. Anyway, tupatane.
Nimeitengeneza vizuri.
Yes.
Sasa hiyo kesi muishughulikie vizuri. Alafu hiyo maneno ya yule kijana yako, mwambie asome kwa bidii.
Tukishughulikia kesi.
Ni msichana wangu anamngojea.
Na hii kiatu hujapanguza vizuri, chukua.
Sawa? Eh?